Bwana mtazamaji wa Mshindo TV, tupo Madinatul Bahari katika kikao cha kuzungumza na viongozi mbalimbali wa kidini hapa Zanzibar kuelekea katika tamasha la urafiki ambalo litafanyika siku ya kesho pale katika viwanja vya Amani Stadium, ambapo litaongozwa na mchungaji kutoka kule nchini Canada anafahamika kama Peter Youngland. Huyu ni mchungaji kutoka World Impact Ministry, lakini pia ataongozwa na mwenyeji wake mchungaji Bishop Kaganga. Lakini mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo ni mkuu wa wilaya Mjini Magharibi, mama yetu Hamida Musa Khamis, lakini pia yupo meya wa mji wa Zanzibar Mheshimiwa Mahmud, lakini pia yupo katibu tawala mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Mohamed, lakini pia yupo katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa kadhi, lakini pia yupo katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Zanzibar Dr. Omar Abdallah Adam, lakini pia yupo mrajisi wa Baraza la Sanaa hapa Zanzibar anaitwa Juma Chum Juma. Mimi naitwa London Boy, hii ni Mshindo TV. Kama bado hauja subscribe, make sure unafanya hivyo kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo tunakupatia updates za uhakika na uwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Behind the camera, my director anaitwa Mr. Neva. Nikukumbushe tu unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii, tunatumia Mshindo TV. Bwana, tukutane kesho katika tamasha la urafiki ambalo litafanyika pale Zanzibar katika viwanja vya Amani Zanzibar, Tanzania.
We understand that you have been doing very, very big festivals in Dar es Salaam, Indonesia, and other parts of the world. Now you are in Zanzibar. What should people of Zanzibar expect in your festival?
I find that people have similarities all over the world.
Nimefahamu ya kwamba watu wanafanana duniani kote.
And I present God's love for all people.
Ninachokifanya ni kuwakilisha upendo wa Mungu kwa watu wote.
And what I would want the people of Zanzibar to know
Ninachotaka watu wa Zanzibar wajue,
is that this is an event for all people.
hili ni tukio la watu wote.
My example is Jesus Christ, Isa al-Masih.
Mimi mfano wangu ni Yesu Kristo.
Isa, Jesus, he ministered to all people.
Yesu au Isa kama wanavyomfahamu watu wengine, aliwatumikia watu wote.
And Muslims are people.
Lakini Waislamu pia ni watu, Wakristo ni watu, Wahindu ni watu.
Christians are people. Hindus are people. So this is a people festival.
Kwa hiyo hili ni kusanyiko au tamasha la watu wote, na kwa hiyo watu wote wanaalikwa.
And all people are invited. For example, I was in Indonesia now,
Kwa sababu tulipokuwa Indonesia,
and the first miracle story
muujiza wa kwanza ulikuwa ni mama mmoja wa Kiislamu.
was a Muslim woman who had been an athlete in her younger years,
Yeye alikuwaga mwanariadha alipokuwa mdogo,
but now she had been in a wheelchair for several years.
lakini kwa miaka kadhaa sasa yuko kwenye kile kiti cha kutembelea.
And I didn't touch her.
Mimi sikumgusa, Mungu akamuinua
God raised her up. And the people noticed, oh, she's a Muslim lady.
na watu wakagundua ya kwamba ni mama wa Kiislamu.
And we believe that people will see that here in Zanzibar.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba watu watashuhudia hayo matendo makuu hapa Zanzibar. How many times have you been to Zanzibar? What do you love the most about Zanzibar?
Oh, we love everything about Zanzibar.
Sisi tunapenda kila kitu kuhusu Zanzibar.
You have history, you have beauty, you have tolerance.
Mna historia, mna uzuri, lakini uvumilivu.
So there's many things to like about Zanzibar.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuyapenda hapa Zanzibar.
I was here 18 years ago, and I noticed an increased tolerance and peace.
Miaka 18 iliyopita niliwahi kuwepo hapa, lakini ninaona ile hali ya watu kuvumiliana imeongezeka sana, na kwa hiyo nimekuja kujifunza zaidi.
So I am here to learn more. So maybe I will have a better answer in 1 week.
Kwa hiyo baada ya wiki moja nitakuwa na jibu zuri zaidi.
Miongoni mwa viongozi waliojitokeza katika chakula hiki cha jioni ni pamoja na mrajisi wa Baraza la Sanaa hapa Zanzibar, ndugu Juma Chum Juma, naye alipata nafasi ya kuongea. Tumtazame kwa upande wake, ameongea huyu hapa ndugu Juma Chum Juma, mrajisi wa Baraza la Sanaa hapa Zanzibar.
Sisi kama Baraza la Sanaa tumefarijika na hatuna budi kupeleka salamu zetu na pongezi kwa waandaaji wa chakula cha jioni, kwa sababu walifika Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni na kukutana na sisi viongozi kutupa huu mwaliko, na kwa kweli tulifarijika kwa sababu kuona jinsi gani Bwana Peter ambaye mwandaaji wa shughuli hii, lakini pia kupitia kampuni yake ya World Impact Ministry kuona haja ya kuwashirikisha wasanii mbalimbali wa Zanzibar kuungana nao katika chakula hichi cha jioni. Hii ni fursa adhimu na yenye heshima kwake pamoja na sisi na wasanii wetu. Lakini neno kubwa ni kwamba kuwasihi na kuendelea kuwataka wasanii kujipanga zaidi, kuwa kitu kimoja kupitia makundi yao na vyama vyao, Kwani hii inaonyesha wazi kwamba wadau mbalimbali wanaokuja nchini kwa shughuli zao, iwe za kiimani, iwe za kimila, lolote walilo nalo, wanaona haja ya kuwashirikisha na kushirikiana na wasanii kama ambavyo Bwana Peter amefanya hili, na kwa heshima ya kipekee kualika licha ya viongozi mbalimbali wa serikali na chama, lakini ameona pia kuna haja ya kuwashirikisha na kuungana na wasanii katika jambo hili adhimu. Swala la tamasha, kama unavyojua, tamasha sisi tunatoa ruhusa maalum baada ya kufahamu mantiki, haja, maudhui na utaratibu zima wa tamasha katika nchi hii. Kwa hiyo hawa wakiwa kama ni waandaaji walikuja kwetu, na hii nafikiri ni mara ya pili, ni mwendelezo huu. Hii ni mara ya pili kufanya tamasha hili Zanzibar. Kwa hiyo sisi tayari tumeshafahamu nini ambacho naelekea kwenda kufanya pale kuanzia kesho. Na bahati nzuri sisi huangalia mambo mengi, lakini hili naona kuna makundi yetu mbalimbali ya sanaa yatashirikishwa katika kutumbuiza. Sisemi kutumbuiza in fact kama ni sehemu ya burudani, lakini kuungana na zile program mbalimbali ambazo zimepangwa pale kuona kwamba na wao watashiriki. Wako makundi mbalimbali hususan wenzetu wa Injili. Kama unavyojua kwamba wao wana nyimbo za kiinjili ambazo tunasema ni za kiimani zaidi, na zimeshatungwa, zimeshafanywa mazoezi, baadhi yao ama nyingi tumeshazikagua, imani yetu kwamba zitaonyeshwa pale, zenye ujumbe mahususi wa kuhamasisha amani katika ulimwengu, amani Zanzibar. Lakini si swala la amani tu, upendo miongoni mwa wanadamu ama wananchi wa Zanzibar, kwa sababu wanaitumia imani ya dini zao kuhakikisha kwamba watu wanakuwa kitu kimoja, watu wanapendana, watu wanapenda nchi yao na yale yote ambayo yalomo ndani yake. Ndio lengo lao. Ingawa ni swala la kiimani, unaweza ukakuta kwamba bwana labda ni watu wa imani fulani, lakini kama unavyojua hata waasisi wa nchi hii waliweka bayana kwamba serikali haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Kwa hiyo manake kuna haja wananchi hao kwa sababu tu wana imani zao kwa kitu kimoja katika kufanya yale ambayo wanataka kufanya kwa mujibu wa imani.
Chochote cha kumalizia?
Ya, mwisho ni wasihi wa waandaji pamoja na wasanii ambao wamepata fursa ya kushiriki katika tamasha lile, watumie fursa hii. Ni muhimu kwa ajili ya kuhamasisha, kuyaendelea kuyaenzi yale ambayo wameyalenga. Ni jambo adhimu kufanya kwamba nchi inabaki kuwa katika hali ya amani, na imani yangu pia pale kwamba ataombwa Mungu kutuliza umoja wa kitaifa wa Zanzibar, lakini pia hali ya amani, hali ya utulivu iendelee kwa ajili ya maendeleo ya sasa na baadaye, kwa sababu wenyewe walikuwa wanatuambia hapa Mungu ameumba ulimwengu huu katika hali ya utulivu na amani. Sasa hii inapaswa sisi ambao tumeumbwa katika dunia tuendeleze lile lile lengo la mwanadamu na si vinginevyo. Kwa hiyo tamasha hili linaenda kuwakumbusha wajibu huu wa wanadamu wa kuchunga amani na utulivu, lakini pia upendo miongoni mwa wanadamu.
Bwana mtazamaji wa Mshindo TV kutoka hapa Madinatul Bahari, mimi nikwambie tu sina la ziada. Tukutane tena siku na muda na wakati kama huu, kwa sababu kama ninavyokuambia kila siku ndio sehemu pekee ambayo inakupatia updates za uhakika na uwezi kuzipata sehemu nyingine yote ile isipokuwa hapa hapa Mshindo TV. Behind the camera my director anaitwa Mr. Neva, mimi naitwa London Boy, the most young talented Mr. Smile aka King Buffalo. Bwana, kama bado hauja subscribe, make sure unafanya hivyo kwa sababu kujihakikishia haupitwi na chochote kile kutoka hapa hapa Mshindo TV. Instagram natumia Hemed_London Boy. Hala.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.